Bwana, kuna mtu anajifanya yeye mbabewamtaa maeneo ya Tabata, panaitwa Machimbo, ndo eneo hili ambalo nimeenda. Kuna mtu anajifanya yeye ndio mbabe, anapiga watu, anatoka na watu, haogopi, anaingia ndani kwa mtu, anavunja taa, anavunja TV, anavunja vyombo, yaani anafanya kila anachojisikia yeye na matusi juu. Yaani yeye anatamba mtaani kwamba yeye ni mbabe eneo hilo, na ndio huyo huyo ambaye anasumbua familia ya kina huyu dada, ambaye kiukweli huyu dada amelia, lakini amelia kwa uchungu kutokana na baba yake kupigwa na huyo kijana, kupigwa na gongo mguuni. Kwa hiyo huyu dada amelia sababu ya baba yake kupigwa, kwa sababu ya huyo mtu ambaye ananyanyasa wenzake hapa mtaani. Sijui watu wa mtaa huo wako vipi, lakini wanamuogopa eti kwa sababu ana historia hiyo kwamba tangu zamani yeye ni mbabe, yeye haogopi. Kwa hiyo anarushia watu mawe, anajeruhi, na kwa wenyewe wanavyosema kwamba huwa anasema kwamba lazima auwe mtu, ndio maneno yake ambayo anayaongea. Sasa hawa bwana baada ya kuona kwamba wananyanyasika kwa sababu imebidi wasilale nyumbani kwao, yani mama na mabinti zake wasilale ndani kwa kumhofia huyo mtu. Ndani wamemwacha baba, na baba mwenyewe ni mtu mzima kama mnavyomuona. Huyo kijana pengine anatumia udhaifu wa familia kwa sababu baba ni mtu mzima na mama ni mtu mzima, na wazazi watoto wao wakubwa ni wa kike watupu, wengine wadogo ni wa kiume, yani wa kiume ni wadogo. Sasa anafanya vitendo hivyo, majirani wanaona, lakini akitokea kama anafanya fujo, anarusha mawe, majirani wote wanakimbia, wanamkimbia kwamba wanamuogopa. Yani kitendo kama hicho kiukweli kinakuwa sio kitendo kizuri kwenye mtaa. Watu wanakosa raha kwa sababu ya mtu mmoja, wanaenda polisi. Lakini pia vile vile inavyosemekana, ilo rungu lenyewe baba alipompigia, yani huyu baba alivyopigwa na kijana, amepigwa kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, yani mbele ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, huyo mtuhumiwa amefanya hicho. Kwa maana hiyo hata viongozi wa eneo hilo hawaogopi, kwa sababu hata siku ya tukio lilipotokea, hiyo siku ya kwanza, na mama yule alienda kumuita mjumbe aje kushuhudia jinsi uharibifu alivyofanya huyo kijana wa kuvunja chupa zake za chai, ameharibu chapati kama unavyoona wenyewe walikuwa wanapika chapati na nini. Mjumbe alivyofika pale, yule bwana alikuja na mawe, unaambiwa mjumbe alikoswakoswa na jiwe, mjumbe alikimbia. Japo mjumbe mtu mzima, mjumbe anasema mimi nimeingia kwenye uchochoro ule pale kwa sababu ya huyo bwana, yani kwamba haogopi mtu. Sasa unajua wananchi wanapokuwa unafika kipindi mpaka wananiita mimi au wanaita Heka Heka au wanaita vyombo vya habari, ni kwamba wanakuwa wanaona kama vile wamekosa msaada. Kwa hiyo wanataka kupaza sauti yao ili pengine viongozi wa juu waweze kuwasikia na waweze kusaidiwa kwa kile ambacho kinakuwa kinawatokea katika maeneo yao. Sasa we endelea sikiliza, msikilize huyo dada ambaye ndo familia yao inateseka pamoja na wazazi wake, lakini pia vile vile usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na usiache kutembelea kila siku uweze kuyajua mambo ambayo yanatokea kwenye Tanzania yetu, mambo ambayo yanatokea kwenye mitaa yetu, uweze kuona na kujifunza. Lakini pia vile vile kama una comment unaweza ka comment uka like, basi na kwa fresh tu.
Yaani huyu si tulikuwa tunapika hapa, mimi napika, nilikuwa nakanda ngano hapo napika. Sasa huyu hapa ana allergy na ngano, kwa hiyo akasemaje, Salma, mimi njaa inaniuma, lakini hizo chapati sili. Nikamwambia basi kama uli nenda kachukue mchele, chukua hela hii kachukue mchele robo uje ule. Umeona? Akatoka akaenda dukani kuchukua mchele. Hapo dukani ndo anakokaa wauni, na yeye ndo alikuwa hapo, kwa sababu kabla ya mdogo wangu huyo kumfanyia hivyo vitu alikuja nyumba pili ambayo ni hapo ambapo anakaa, alikuwa anakaa zamani. Kwa hiyo alipofika pale akakuta wapangaji wa mule, akamwambia nyie, matusi yani makubwa makubwa ya ngoni, akawa anawatukana. Wale dada walivyoona yule anafanya fujo vile, ikabidi wakimbie waingie ndani waloki milango. Sasa kuna mama mmoja ambaye ndo mtu mzima, ikabidi alikuwa amfahamu, yani yeye amehamia juzi juzi, amjui hata tabia yake. Akamwambia, kwani baba kuna nini? Mbona unatukana bila sababu? Akamwambia mama, kelele, nitakupasua sasa hivi. Hauna bisha nikupasue. Mama ndo akatoka kwa hofu akaingia ndani. Ndio maana mdogo wangu huyu akaenda dukani, akaenda dukani, kafika dukani kamwambia Mangi naomba mchele. Baada ya kumwambia Mangi nipe mchele, na yeye alikuja alikuwa ananunua bia. Akamwambia wewe Mangi naomba bia. Sasa kabla hajapewa bia akaanza kumuongelesha mdogo wangu, akamwambia wewe mrembo mambo. Huyu akakaa kimya. Akamwambia wewe mrembo mimi sina kusalimia, mambo vipi? Huyu akanyamaza kimya. Alivyoona amjibu ikabidi amshike usoni akamgeuza. Wewe mrembo mimi sina kusalimia. Kwa hiyo alivyokuwa amemgeuza hivyo wakaonana uso kwa uso ndo akajua ah, kumbe huyu fulani. Akaambia kumbe wewe ndo uko hapa, mimi nakusalimia unajifanya utiki. Haiwezekana na hasira na nyinyi vibaya mno. Ngoja nikufundishe adabu. Huyu sasa yule mchele ameshapewa na Mangi anataka aondoke, akataka kama kumpiga kiwiko anguke kwenye ngazi, maana hapo dukani kuna ngazi. Kwa hiyo kabla hajampiga huyu ikabidi ainame hivi akamkwepa. Alivyomkwepa Ndio yule kaka akamwambia, "Wao unanikimbia, ngoja nikufundishe adabu." Ndio akaanza kuokota mimawe iko hapo jirani. Akaokota mimawe akaanza kumkimbiza huyu. Sisi hatuna hili wala lile. Tuko hapo tunapika. Mara huyu anakuja analia, "Mama Bampa ananiua, mama Bampa ananiua." Ndio sisi wote tukastuka. Mara tunamsikia yeye ndo anakuja, "Nyie msubirini hapo hapo nije niwafundishe adabu kwa nyinyi." Ndio sisi wote kabidi tukimbie. Hawa hapa wakafanikiwa kuingia. Mimi kwa kuwa mnene nikahofia kutokana na huu mwili wangu mpaka nifike ndani hata nikamata mimi. Nikapita kwenye chochoro hii hapa. Nilipopita nikafika nyumba ya mjumbe hiyo hapo hiyo, nikaingia kuna kichumba kiko kule mwisho cha mjumbe nikajibana, nikajificha mule. Hawa wakaingia ndani, alivyoingia ndani alivyoona hawa amewakosa ndo akaja akaanza kutukana, akachukua chupa za chai, akapasua chini, akachukua majiko, jiko lilikuwa na moto. Afu kulikuwa na godoro la mpangaji wetu, maana alivyokuja kufanya lile tukio ndio akachukua ule moto. Alivyochukua ule moto akalirusha, yani akanyanyua lile jiko na ule moto akarusha ndani. Umeona? Hawa wakiwa wako ndani wamejifungia, mimi niko nje hapo, muda huo ndo nishakimbia niko kwa mjumbe. Kwa hiyo baada yule kurusha ule moto ndani, yule kaka sasa mwenye godoro ikabidi atoke. Akaona hapa nitaunguza nyumba ya watu. Likishika ile godoro ikashinga singboard, nyumba ya watu inawaka. Kwa hiyo alichokifanya ikabidi yule kaka atoke sasa, yeye kama yeye. Alivyotoka ikabidi kwanza aje aondoe lile jiko. Yule ndo akamwambia, "Wewe mwenzi, kumbe wewe ndo unakaa humu unashirikiana nao." Si ndio? Akamwambia, "Wewe mimi nimepanga na humu nimepanga kwa kutumia hela yangu. Kwa hiyo wewe huwezi ukanikosesha mimi amani." Akaambia, "Ah, kwa hiyo unabisha nikupasue." Ndo akaanza kuchukua mawe anataka kumpiga yule kaka. Kabla hajampiga kaka kalidaka lijua akalitupa. Alivyolitupa akachukua akataka kumpiga sasa ngumi. Ila anataka amrushie yule kaka akamdaka. Akaambia mimi kunipiga uwezi. Umeona? Akaambia kwa hiyo unatakaje? Akaambia wewe amua utakavyoamua. Kwa hiyo baada hapo sisi ndio tukakimbia sasa. Tukakimbilia huko kwa majirani zetu. Mama naye akakiwa ndani akaanza kupiga kuomba msaada kwa majirani. Majirani nyumba ile pale, nyumba hii na huko wote wakawa wamekusanyika hapa amekuja. Wakauliza kwani kuna nini? Akamwambia Bampa amerudia. Amerudia tena fujo zake. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuongea vile majirani wakasema yuko wapi? Wakamwambia yuko hapo kwa Mangi. Wakatoka kaka wawili wa nyumba ile pale. Kwenda wakamkuta kweli yuko kwa Mangi, kakaa anatamba, anakunywa pombe, hana hata habari, anatamba hapo kashapasua kila kitu ndani. Kwa hiyo baada ya hapo wale ikabidi sasa, maana wote wanamuogopa kumgusa yule, wanashindwa kabisa sababu ana historia ya kuogopewa. Isitoshe yani wauni wa mtaani hapo mtaani kwetu wote wako chini yake. Kwa hiyo yani hawezi kufanya lolote. Wale wadogo hawezi kufanya chochote pasipo yeye. Yaani wote wanamsikiliza yeye. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anatamba, wale wengine wamesimama tu pembeni wanamwangalia. Basi wale sasa kwa kuwa wanamuogopa akasema nyie cha kufanya hapa nendeni mkatoe taarifa polisi. Lakini hatujakaa sawa, muda huo huo sisi tukiwa tuko huku tukasikia tena kaja kwa mara nyingine. Tukiwa sisi kabla hatujaondoka tuko hapa. Akaja tena kwa mara nyingine. Ile alivyokuja mimi, mjumbe, mama, wapangaji zetu wote, wote tukakimbia. Kukimbia tumepita njia hii hapa tukaanguka, wengine miguu ndio mpaka saizi inauma, mwingine mkono ameenda hospitali, mkono uko kama umeteuka, na akaja kurudi asubuhi ya leo.
Leo pia karudi hapo nyumbani.
Leo asubuhi karudi, kwa sababu sisi asubuhi tulivyoamka, kwa sababu kwa muda ule ule usiku hatukuweza kwenda stakishari, tukahofia usalama wetu.
Alivyorudi.
Tunaweza tukakutana naye njiani au tukakutana na wauni wenzie hao, wanaweza kumpigia simu tukapoteza labda maisha au akatuzuru. Kwa hiyo tukasema sasa hizi hatuwezi kwenda kituoni, inabidi twende kesho.
Kwa leo kaja.
Umeona? Basi sisi tukatoka nyumba, hatukulala. Hii ndani humu tulimwacha baba peke yake na wapangaji wa kiume wawili. Ndio wakasema nyie laleni, nikamwambia sisi hatuwezi kulala. Anaweza kaja akatuchomea nyumba moto, au anaweza kaja akatuzuru, anaweza kaja na umati wake akaja akatufanyia fujo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kulala humu. Ndio tukatoka tukaenda kujihifadhi humu kwa majirani zetu. Umeona? Kwa hiyo baada ya pale sasa ndio asubuhi leo tunaamka, baba na mama na huyu mdogo wangu anajiandaa kwenda stakishari kutoa maelezo jinsi ilivyokuwa. Walivyoondoka baba akasahau akafunga mlango, mimi nikiwa nje, akawa ameenda na funguo. Kwa hiyo mimi sasa katika kuzubazuba namwambia huyu dada na kachumbeki hapa, mama Shafinga, mama Maomi, naomba nani funguo. Akaniambia funguo mimi baba hajaniachia. Nikamwambia basi kasahau kaenda nayo. Nikaingia ndani nikavaa haraka haraka nikamkimbilia baba. Nafika hapo nauliza majirani zetu, nikamwambia mmemwona mama hapa na baba amepita? Akasema yeye wamepita sasa hivi, wameondoka. Wakimbilia hawajafika hata mbali. Kwenda nikafika karibia na hapo kafu, hapo kafu ndo anakaa wauni na iko kiduka cha hapo. Kwa hiyo tulivyofika pale nikamwambia mama mmeondoka na funguo. Mama akanionyesha ile funguo, mimi nikachukua narudi. Kabla sijafika nyumbani nafika hapo kwenye msikiti, yani hapo kuna msikiti huko hapo, ile nafika kuna kaka anakaa hapo mtaa wa pili, naye ni jirani tu wa mtaa huu. Akaniambia Salma, usiende kwenu.
Nikamuuliza kwani kaka kuna nini? Akaniambia usiende huko kwenu kuna fujo. Nikamwambia fujo zilikuwa jana. Akaniambia sasa hivi tunavyoongea wapangaji wenu washama nyumba wamekimbia. Bampa kaenda na rungu, kapiga kapasua taa zote za nje, mawe kapiga milango, kapasua milango, kila kitu, kamuingilia mpangaji wenu ambaye ana mtoto mdogo ametoka kujifungua juzi, kamuingilia ndani akamwambia niambie hawa wameenda wapi? Akamwambia mimi sijui. Akamwambia wewe unajua kila kitu unaficha, niambie wenye nyumba yako ameenda wapi? Akamwambia mimi sijui, mnanionea. Akaingia mpaka ndani akamwambia utasema usemi, la sivyo nakupiga na hili gongo la nakupiga kwenye kiuno hiki. Akamwambia kaka unanionea, mimi sijui walikoenda, kwa sababu alihofia nikisema wameenda kwa mwenyekiti, kitakachofuatia hapa wanaenda kumzulika kule kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo dada akakataka akamwambia sasa nakwambiaje, ngoja niende uniwakute kama wameenda huko juu, afu ni wewe umenificha, nitakuja kukufanyia kitu kibaya. Yule dada kwa hofu sasa, yule baada ya kuondoka akabeba watoto wake, mtoto wake yule ambaye hata 40 hajamaliza na mwingine ana mtoto wa umri kama miaka 2.5 hivi. Ikabidi awabebe, akatoka na huyu mpangaji wetu mwingine, akamwambia sisi hapa tuondoke, msikae, lolote linaweza kutokea, na ukiangalia ndani hamna watu. Mpangaji wetu mwingine alikuwa chooni humo, alivyosikia yule anafanya fujo, anamfokea mama, anataka kumvunja kiuno, akanyamazia humo humo chooni, akata maji. Ninavyokuambia Dagia, hata maji alikuwa hayasikiki. Yaani yule kaka aliona mimi wakitoka kwa hao litakuja litafuata kwangu mimi. Kwa hiyo akasimama chooni kimya, asikii chochote. Baada ya hapo sasa ndo Kaeso akamshika akamwambia bana Salumu, acha unayofanya sio mazuri, haipendezi. Akamwambia na wewe nitakupasua. Akachukua lile gongo akaanza kumkimbiza nalo. Yule kaka akaona huyu ataniua, ikabidi apite, akapita hapa kwa majirani hao, akakimbilia huko bondeni. Ndio toka alivyoondoka muda ule mpaka dakika hii tunavyoongea hajarudi.
Sasa baba akampigia wapi?
Baba amempigia kwa mwenyekiti leo hii, baada ya kutoka hapa akapanda huko Kafu.
Leo hii?
Kafu akamwambia wale wenzie wauni wenzie, akamwambia bwana, tumemwona Baba Jabiri na Mama Kulu wamepanda huku juu, nasemekana anaenda kwa mwenyekiti. Akasema wanaenda kwa mwenyekiti, subiri. Akachukua bodaboda pale akapanda akawaendea huko huko. Muda huo kina baba ndo wamefika kwa mwenyekiti, wamekaribishwa, ndo wanaanza mazungumzo. Yule mtu kafika. Na kwa hiyo alivyofika pale, akafika akashuka kwenye bodaboda na lungu lake ambalo ndo alikuwa ametoka nalo huku nyumbani. Alivyofika pale akafika anamrushia baba lile lilungu, akamrushia likampata baba mguuni hapo.
Hapa Mazimbu
Likampata baba mguuni. Mwenyekiti ikabidi achukue kina mama, amchukue huyu mdogo wangu, akawaingiza chumbani, akawafungia, akaamrisha vijana pale, jamani mkamateni huyu anaweza akaua mtu, kwa sababu mpaka alipofikia hapa kubaya.
ya mkono.
Ikabidi wamkamate, wakamchukua.
Usilie mama.
Kwa hiyo baada ya kumkamata ndo mwenyekiti ikabidi aite bodaboda, akawapandisha kina baba na mama, akamwambia wawezi kituoni haraka sana. Akawa anaondoka yeye. Baada ya wale kumkamata, walivyoondoka akachukua tena bodaboda akaenda kuwasubiri Segere ya mwisho, akijua ameenda kupanda daladala Segere ya mwisho. Kwa hiyo hao walivyofika Segere ya mwisho akamuona yule dereva bodaboda, akasema yule mtu yule pale. Kwa hiyo hapa cha kufanya, ngoja mimi nigeuze njia nipite njia nyingine asije akawazuru. Ndio ikabidi ageuze njia apite barabara ya vumbi, yeye akiwa stendi pale. Ikabidi yeye baba na mama wapige barabara ya vumbi waende Stakishari.
Tumeenda pale nikamwona mkuu wa kituo. Baada ya kumwona mkuu wa kituo akaniambia kwamba vipi mama, umerudi, amekuleteeni tena fujo? Nikasema yeye ameleta fujo, amempiga mwanangu ya hapo matofali kipindi anamkimbiza natoka dukani, na pili nyumbani kwangu mimi sina kitu chochote, vyote amevunja vunja. Akasema basi nenda hapo kwenye meza mtoe maelezo, huyu atoe maelezo ya kwake na mimi nitoe maelezo ya kwangu, na huyu mzee naye atoe maelezo ya kwake, ili apatiwe P3 akapewe dawa kwanza za kutibia mguu wake.
Na baba.
Mimi nilitoka hapa, nikatoka nikaenda kununua samaki hapo juu, tukakutana naye uchochoroni, akanibana, akaniambia wewe leo mama nakuua, ameshika chupa ya bia.
Ofisini kwake upa juu.
Nikamuuliza unanulia nini Salumu?
Haya bana, wewe kwani uko wapi hapo ulipo?
Nikasimama tu
Kwani mnamjua ni kijana ambaye amezaliwa hapa?
amezaliwa huko juu,
Mzaliwa hapa hapa.
Uko hapo chama ofisini kwake.
wahamiaji tumenunua tukaja tukajenga.
Sisi
Kwa hiyo ni kijana ambaye anafahamika. Wazazi wake.
Yani ndio maana hata kule juu imeonekana kama kumlea fulani,
Anasema kaika.
Kwa hiyo sasa ina maana eneo hili watu wote wanamuogopa.
wote wanamuogopa, hata aje saa hizi wewe hutoona mtu anakimbilia.
wanamuogopa.
Kinachonisikitisha ni kwamba hii kesi amenipiga mpaka kanichania nguo, nikabaki utupu kama unavyojua kabisa mimi, nikabaki nimesimama tu hivi, na ni huko barabarani kwenye vijiwe vya mabodaboda.
Kwa kweli kila mtu alinionea huruma. Ikabidi mimi nisaidiwe tu nguo na mwenyekiti. Na kisa huyu kijana ana biashara zake anazofanya. Katika kufanya biashara zake hizo, mimi mpaka yeye ndo aliyenidhihirishia kwamba yeye ana biashara anazifanya. Mimi ndo aliponizuia, tulipokutana akanizuia, ndo nikamuuliza unaniulia nini? Akaniambia nakuua kwa sababu umeniletea wewe defender. Umeniletea askari, wamenikamata, nimetoa hela zangu 700,000, lazima nikuue. Unaona? Nikabaki natetemeka. Katokea mtoto mmoja naenda kuchota maji, ikabidi aogope kwa kuwa yule mtoto amefika. Akaniacha. Mimi nikaenda mpaka pale kwenye samaki. Nimetoa mama hela ya samaki. Tayari wameenda kunitafutia chenji, nitoa 5,000. Wameenda kunitafutia chenji. Baada ya kwenda kunitafutia chenji, akafika. Baada ya kufika akasema mwishaona mtu anapouliwa hadharani. Mimi nikajishika hivi. Akasema sasa leo mtaona anavyoua. Lakini cha kushangaza ni hicho cha kunipiga mimi na kunionea. Kwa kweli jamani, mimi naonewa kama hivi, nakimbizwa nyumba na watoto wangu.
Usijali mamangu.
Mimi nitaishi wapi mama? Taishi vipi jamani? Hata marais wanisaidie, mtu yoyote yani anayeguswa na huyu mtu anaponinyanyasa mimi, na kama na yeye ana mzazi akaona jinsi nilivyodhalilika mimi, nikatembea uchi, mtu mzima natembezwa na mtoto aliozaliwa na mwenzangu. Kwa kweli nasikitisha sana. Mpaka sasa hivi mimi nashindwa hata niishi wapi. Nyumba ni hii ni ya kwangu, lakini naikimbia, naenda kulala kwa watu kwa ajili ya kumuogopa huyu mtu. Mimi mama tafanya nini? Naomba wanisaidie. Sasa hivi wanasema kwamba utumwa haupo, uonevu haupo. Leo hii mimi sasa naishi kama mtumwa, ndani sipiki kama hivi, nakaa tu huko nyuma, siji mbele. Najua atakitokea hapa tayari mimi ataniua. Najua wapangaji wote wanaondoka, ina maana mimi nitabaki na nani humu ndani?
Basi mamangu usijali.
Kwa hiyo naomba msaada, naomba msaada mkubwa, yaani nisaidiwe kwa kweli. Hii hali mimi na mimi inaniuma sana, naonewa.
Hilo limepita. Na ni watu wengi huwa anawapiga au?
Huwa anatokea tu kupiga, anapiga watu, lakini wanamuogopa,
Kwa watu wote wanamuogopa.
Kuna mtu alimpigaga nyumba hiyo hapo, kamng'oa meno, na mwingine alimpiga akamuumiza, ila sasa hivi marehemu.
na hata kama akimpiga mwingine anaamua kufunga mizigo tu. Lakini huyu kijana amekuwa,
Unakuwaga wapi wakati anafanya matukio hayo?
huyu amepanga huku juu.
Kama jana wakati nafanyika tukio mimi nilikuwa sipo.
Ulikuwa haupo?
Nasikia kaja tena na asubuhi.
Asubuhi kaja ndo kavunja vunja hizi taa wakati sisi tumeshaondoka. Kwa hiyo mama ndo hivyo.
Jina langu naitwa Manzi Salum Manzi, mkazi wa Ugombolwa na ni mjumbe wa shina namba 1 katika tawi la Ugombolwa. Huyu mama alikuja usiku, lakini mimi kiwastani sio mjumbe wao, mjumbe wa huyu mama hapa
Alikuwa hayupo.
Sawa.
NS alikuwa hayupo. Akanipata, bwana, twende ukaone matatizo ya nyumbani kwangu. Nikaja hapa nikayaona, nikakuta chupa zimevunjwa, visahani kibao chini, nikasimama na jamaa pale tukaangalia angalia, hata huyo ngosha hapo akaja. Kabla dakika kidogo ndio ikatoka jiwe huko nyuma, alipigwa mama mmoja la mkono,
Ndio huyo ambaye yuko hospitali.
ndio bu basi watu wale tukatimka wote, mimi nikapitia pale, nisema ukweli pale, nikaenda kutokea nyumba hiyo hapo taratibu, umeona.
Ndio ambaye kwa hospitali. Nikakimbia. Ukatoka mbio ukaona
Nikaenda nikakaa hapo mpaka wale pale jirani wakaniambia, sasa mjumbe, nenda zako nyumbani.
Wako
Nenda kakae nyumbani kwako, isitokee balaa ukapata kuumia mzee wa watu.
kwa kweli.
Umeona? Basi nikatimka mimi nikarudi nyumbani kwangu.
Anampiga mjumbe mawe.
Sawa. Lakini kitendo anachokifanya kwa kweli hakiridhishi.
Sio kwa kweli.
Na watu wananchi hii watu wa huku wameshachoka. Umeona? Na tukitizama sana kiukweli, japo sisi wajumbe tukiongea hakuna umuhimu kama enzi ya ukoloni. Kwa sababu kama ukoloni wewe ukitoa jibu tu weshamwagwa. Saka, umeona, akikuta mama, akikuta mke, wote safari.
Nachukuliwa.
Umeona? Sasa wakifika kule ndani wanawekwa wale, anasema utatutafutia huyu mtu yuko wapi?
9 9.
Ndio.
Na kweli anapatikana. Lakini sasa hivi, lakini hili swala kwa kweli serikali itizame sana kwa wananchi wako, kama huku tuko katika hali mbaya kwa kuteswa kwa mtu mmoja.
hajaniona.
Sawa eh?
Mtu mmoja tu anatesa watu wote kijiji kizima.
Sasa wakati ukichukua wananchi wakijiandama wakisema wachukue sheria mkononi, wataonekana nyinyi mmechukua sheria nini mkononi, ile ile serikali alafu inakupindukeni.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa nini mkati?
Kwa hiyo mama, sasa hivi mnaogopa hata kulala?
Mama tunaogopa.
Wanaogopa.
Yaani hakuna anayelala ndani, hakuna atakayelala ndani kwa sababu muda wote anaweza kafika.
Wanaogopa.
Du.
Na hivyo inaongelewa hapo, askari akatoka huko na mimao yake akatokeza.
Akaja hata wewe akakupiga pia.
Afya Mungu.
Sasa hilo swali ndio nilolikuta mimi na ndio walionifuata nilioliona
Mimi mama
Sawa sawa.
hapa, ila nilikuja kwamba kuona huruma kushuhudia zile takataka zilizovunjwa pale, umeona.
Sawa. Na umeshuhudia. Sawa sawa.
Alimwambia kabisa, mimi napigwa, wewe upo unaangalia maisha gani ya mimi naondoka. Kwa hiyo yule mwanamke ikabidi kesho yake tukaona kweli kabeba mizigo yake akahamia Chanika. Mwanaume naye ndio sasa hivi kahamia pale ulipomuona. Alishindwa kuvumilia, maana alimpiga, alimdhalilisha.
Mumewe yuko hapa hapa?
Mwanaume alikuwa ndani anaogopa kutoka.
yaani kote alikuja mpaka huku, sisi tulijificha huko, hakujua kama tuko chumba hichi. Akaja mpaka huko akavunja mlango huu hapa, akavunja kitasa, akavunja mindoo, akaja huku tukawa tena watoto wengine wamejificha chumba hichi hapa, akachukua chupa za chai zilikuwa pale ndani pale, akazitoa zote akaenda kuvunjia pale mlangoni, akachukua mandoo yaliyokuwa yamejaajaa hapa, akaja akavunja vunja pale mlangoni. Sasa alivyoona sisi tumeondoka, akapiga mpangaji yule kule chumba cha nje, ndo alibaki na mtoto mchanga. Ikabidi sasa yule mwenye mtoto mchanga ashindwe kukimbia. Nimesema nitakimbiaje mtoto wangu mimi? Siwezi kukimbia. Ikabidi ajifungie. Ndo akamkuta mle mle, akamwambia na kuvunja kiuno, sema wenye nyumba wameenda wapi? Yule mama anatetemeka, jamani mimi hawakuniaga, sema wenye nyumba wako wapi? Na kuua hapa hapa. Chapati tulikuwa ndo tumepika, aliyefagia ndo si wamekusanya kusanya. Hii ndo michapati ambayo tulilala na njaa, miharage yote hatujala mpaka saa hizi.
Mama, chukua mkeka.
Mijiko hii ndo alikuwa anatumia kuvunjia nani, anapiga kwa kutaka kuvunjia nani milango, mlango ule pale amevunja kwa kutumia majiko ya mkaa, tupia na tupia, kaona bado, akaenda akachukua kipande cha tofali, ndo ili lango wameshikiza tu, kwa sababu watu waliogopa kusema tuwezi tukalala, ili lango lote liko menge menge vyote alivunja vunja tu.
Sasa bwana, mimi na mke wangu sijagombana naye, ataondokaje na yule mwanamke amezaa mtoto hata siku 40 hajamaliza bado, ana siku kama ikifika tarehe 8 ndo anamaliza mwezi. Kuna tatizo gani? Nikasema bwana, hapa nyumbani kumetokea ugomvi hivi na hivi. Mimi nikapotezea, nikasema isiwe taabu. Nikaingilia hapa, nilipofika kweli hakuna aliyekuwa, wote pako kimya, hamna aliyekuwa hata mmoja hapa nyumbani.
Na nyewe mmeshindwa kupambana naye huyo mwanaume?
Nikamuuliza, mimi sipo, hiyo tukio linafanyika sipo kabisa, niko kazini.
Huko au ila angekuwepo angekuni.
Ningepambana naye wala nisingemwogopa. Ndio nikaambiwa bwana, mke wako yuko hapa kwa jirani. Nikamuuliza mwanamke ilikuwa kwaje? Akaniambia aliniingilia ndani, akaniambia niambie wenye nyumba yuko wapi, usiponiambia nitakuvunja kiuno.
Da.